Kwenye suala la nidhamu, nakuomba sana, acha muhali, nenda kasimamie nidhamu katika jeshi la polisi. Pale ulipokabidhiwa, endelea, nidhamu iwe vizuri. Ukiwa na nidhamu nzuri, kila kitu kitaenda vizuri sana. Na mimi nikuhakikishie kwamba wananchi watakupa ushirikiano mkubwa sana, sababu wananchi wao wanapenda, kila mmoja anapenda alindwe yeye pamoja na mali yake. Kwa hiyo ulinzi huo ni imani ambayo ipo tu kwamba jeshi la polisi watafanya kazi nzuri, na mimi naamini, sina wasiwasi. Kamishna, mimi nikuhakikishie na niendelee kukukaribisha tena Zanzibar, ingawa wewe si mgeni, lakini unakuja katika nafasi nyingine ambayo ni mpya kwa sasa kwa hapa Zanzibar kwa wewe, lakini sina wasiwasi, Wazanzibari watakupa mashirikiano makubwa sana. Twende tukasimamie tu misingi ya haki, umoja, mshikamano, lakini pia tuendelee kutoa taaluma kuwaelimisha wananchi kila wakati ili kujua wajibu wao na kujua nini kifanyike wakati inapotokezea tatizo. Suala zima la udhalilishaji na suala zima la madawa ya kulevya, naomba sana haya kamishna, nenda kayasimamie kwa kiwango kikubwa sana. Pahala popote ambapo zinatokezea kesi hizi na kesi nyingine za uhalifu, hakikisha tunachukua hatua za haraka na hakuna delaying. Anayestahiki kupelekwa kwenye vyombo vya sheria apelekwe kwenye vyombo vya sheria haraka. Tukasimamie, tuhakikishe upelelezi unakamilika haraka ili mamlaka zinazohusika zichukue mkondo wake. Kwa kweli Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanajenga imani kubwa na jeshi la polisi.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na